Bien-aimé, prends les positions d'adorer l'Éternel. Prenons des positions ya kuambia Mungu anastahili. Kwa hii moment ndio Mungu anaangalia kama mtu mwenye atajibia hitaji zake. Ushasifu unachoka. Mais encore unasema sitachoka, Mungu nakuabudu tu. Ile danse yako même aussi ni adoration. Mais prends seulement le temps, malgré uko fatigué, uko épuisé, mais seulement usambia Mungu unaenea. Unaenea mwa hii moment, unaenea Mungu. Unaenea Baba, unaenea. Badala yako hakuna Mungu mwingine. Badala yako hakuna Mungu mwingine. Badala yako hakuna Mungu mwingine. Bien-aimé, usichoke. Usichoke mahali ulipo, ambia Bwana tu yote kwako. Kalema shaka telebro shaka. La ba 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 ya la la ya na na. Bo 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 bo. C'est ça chanson kama kichwa yangu, je sais pas comment. Je ne connais pas, mais je vais le faire. Adore l'Éternel, adore l'Éternel. Bwana mabudu ni wewe. Wewe. Mungu wa mina kunaka na mina simama mpaka sitakosa adabu mpaka nikae. Bwana ni wewe. Wewe Mungu wa maabudu. Wewe Mungu wa maabudu, Mungu. Wewe ni Mungu wa maabudu Jehova. Wewe ni Mungu wa maabudu Mungu. Wewe ni Mungu wa maabudu. Bien-aimé, usikose ya kuambia Mungu. Baba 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 baba. Usikose wa kuambia Mungu anaenea. Bwana maabudu ni wewe Bwana. Mungu anayeabudu na mimi naisimama naona kama nakosa adabu. Adore l'Éternel, bien-aimé.
Nijiabandonne. Mimi nataka nizaraulishe nguo mimi navala. Mimi naivika nivitie chini. Ni makusudi tu uinuliwe. Makusudi tu uinuliwe. Makusudi tu uinuliwe. Makusudi tu uinuliwe. Fanya vya zaidi ya wengine wote wanaweza kuwa leo. Ni neema ya Mungu.
Jésus.
Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu mpendwa. Ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu. Ni neema ya Mungu ya kupenda. Oh. Umela na yo ngwende na seko na seko. Umela yo seko na seko Nzambalola.
Au nom de Jésus.
Umela yo papa na ngai.
Au nom de Jésus.
Umela yo Seigneur. Umela yo. Umela na yo papa.
Jésus.
Umela na yo Seigneur.
Jésus.
Umela na yo papa na ngai.
Jésus.
Umela na yo le roi des rois, le Dieu, le roi qui est au-dessus de tout. Umela na yo, umela na yo, umela na yo, umela na yo papa. Papa umela na yo, umela na yo, vele. Umela na yo. Umela na yo. Umela na yo. Fana. Ibela Yesu. Umela na yo. Umela na yo. Fana. Umela Yesu. Umela na yo. Umela na yo. Fana. Umela Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize basi matangazo. Communiqué du 26 octobre 2025. Dimanche 2 octobre, nous aurons notre culte avec Sainte Cène. Siku ya Mungu ijayo, tutakuwa na meza ya Bwana. Le même dimanche, nous ramènerons nos enveloppes d'achat parcelle comme Dieu nous a instruit. On aura cette offrande spéciale d'achat parcelle. Nous demandons à tout un chacun de ne pas négliger cette offrande spéciale d'achat parcelle. Siku ya Mungu ijayo tutarudisha bahasha zetu kwa ajili ya kuuza parcelle. Nous aurons nos 8 mercredis de puissance à partir du mercredi 5 novembre. Tous les mercredis de novembre ainsi que de décembre à partir de 15h30. Dimanche 23 novembre, nous aurons atmosphère d'adoration à l'église, ici à 15h juste. La tenue exigée, c'est t-shirt, atmosphère d'adoration. Et si tu en as besoin, contacte le berger Edouard. Prix du t-shirt, c'est 5 $, Lacoste, 7 $, cagoule, 15 $ et chapeau, 3 $. Tous les mois de décembre, nous serons en train d'amener des chaises plastiques selon l'orientation de Dieu. Chacun selon ce que Dieu lui bénira et on les déposera sur l'autel. Sa Desembre inaanza, kila mtu atakuwa analeta chaise kufuatana na gisi Mungu alimubariki. Minimum une chaise chacun. Na itakuwa na deposelewa hapa kwa madhabahu, watumishi watakuwa biko na nyorosha mikono biko naiombea. Le 31 décembre, nous aurions réveillon ici à l'église de 21h à 6h juste. Que tout le monde apporte sa contribution pour payer le loyer. Programme de l'église. Chaque mardi et vendredi, prière de 8h à 11h30. Dimanche, culte de célébration de 9h à 12h30. Que Dieu vous bénisse abondamment. Pour l'église, lieu de l'espérance. Na bila kukawa, kila mtu atatayarisha sadaka yake. Kwa kitunga ya gris itakuwa sadaka ya ulinzi na ukingo, na ya shokole itakuwa sadaka ya ibada. Tunaalika baba wa kanisa ashimame kutuombea sadaka yetu.
Adonai, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, Je prie et je bénis ces offrandes au nom de Jésus.
Laisse que ta main puisse nous toucher et que tu agrées nos offrandes encore ce matin. Katika jina la Yesu Kristo. Utubariki Mungu wa kweli kupitia sadaka. Au nom de Jésus. Amen.
Éternel Dieu. Majesté, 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 Majesté. Karabashaya Manda Masuka. Écoute bien-aimé, Mungu mwenye unatolea sai asikusahau. Na wewe mwenye kwa tufuata kuli, si tu veux aussi participer avec nous, moi hii offrande ya achat parcelle na hii ya loyer, prière de nous écrire un message na itakuwa baraka sana. Dieu te bénira au centuple parce que c'est une œuvre de Dieu. Alors, ne rate pas cette bénédiction pour toi et pour ta famille. Rejoignez-nous et Dieu vous bénira. Amen. Alors, nataka ufanye hii kitu. Salimia tu jirani yako, mwambie akaribie kulie de l'espérance. Karibu kuna nafasi ya matumaini. Ifanye tu kwa moyo, msalimie tu, msalimie tu. Amesalimiana kule nyuma, msalimiane tu, mwambie karibu kulie de l'espérance. Amen. Aussi tunakaribisha tous ceux qui nous suivent en ligne, nabo bakaribie kwenye ibada na Mungu awabariki pale kwenye bako. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza gawanya tu ili lien kwa mwenzako naye arejoindre ibada, na itakuwa baraka sana. Amen. Sasa nataka nipokee mchungaji kwa maneno ya Mungu. Alors ndakusi ufanye hii kitu, ukuwe wima. Simama kwa miguu yako. Sois debout. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kuwa wima. Afunga macho yako, ambia Bwana zungumza nami. Ongea une minute, ambia Bwana parle avec moi, parle avec mon cœur. Parle avec moi. Ambia tu Bwana ongea na mie. Ongea na mie. Parle avec moi, parle avec moi, parle avec moi. Parle avec moi, j'ai besoin de toi, parle avec moi. Ambia tu Mungu aongee na wewe. Parle avec moi, parle avec moi. Parle avec moi, Seigneur. Parle avec ma vie, parle avec moi. Parle avec cette maladie, parle avec cette souffrance, parle avec cette situation qui est difficile pour moi. Parle avec moi. Parle avec moi. Parle avec moi, Seigneur. Parle avec moi.
Seigneur.
Papa ya banebele etoma
Parle avec nous. Parle avec nous. Parle avec nous.
Oh, netolame, netoma, Yahweh, netoma, Papa ya banebele, netoma potolabo. Oh, netolame. Netoma pona kitalelo. Sunganga biso Yesu.
Jésus.
Etoma potola bolingo.
Adonai, merci pour tout ce que tu es. Asante kwa neema yako, asante kwa uzuri wako.
Ayebaka konetola,
Wewe ambaye umetupa ibada hii ya neema na utukufu.
ayebaka konetola.
Jina lako litukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo.
Bato ya mokili esunganga.
Amen. Makofi kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunambariki Mungu anayetupa fursa ya kuwa hapa siku ya leo, na yeye ambaye ametuweka ili tufanye ibada hii. Jina lake litukuzwe milele. Maneno ya Mungu 1 Corinthiens chapitre 11. Ningelomba protocole aangalie kuvee kwa batoto na banyanganye mapendo, itakuwa vizuri, itanisaidia kutumika mkalo. 1 Corinthiens chapitre 11 verset 20 tunashuka. Utaweka tu mkono wako juu pale kwenye unaketi, baki unaketi tu. Ainsi, lorsque vous vous réunissez, on ne peut vraiment plus appeler cela prendre le repas du Seigneur. Minaruka 23 nasema hivi. Car voici la traduction que j'ai reçue du Seigneur et que je vous ai transmis. Le Seigneur Jésus, dans la nuit où il fut livré pour être mis à mort, prit du pain. Et après avoir prononcé des prières de reconnaissance, il les rompit en disant, ceci est mon corps. Il est pour vous, faites ceci en souvenir de moi. Et de même, après le repas, il prit la coupe et dit, cette coupe est la nouvelle alliance scellée de mon sang. Faites ceci toutes les fois que vous en buvez en souvenir de moi. Naruka 28 inasema hivi. Que chacun donc s'examine sérieusement lui-même, et lorsqu'il mange de ce pain et boit de cette coupe, parole du Seigneur. Fanya makofi kwa ajili ya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Somo yenye tuko tunajifunza panda hizi siku zote inasema juu ya à cause de ma destinée. Na nimeshaongea pointi karibuni fulani kwenye hili somo ambazo nimefundisha kwa ajili ya hatima zetu, na hii imetupelekea karibuni miezi kadhaa tuko tunajifunza kwa ajili ya hili somo. Lakini tokea dimanche antérieur niko minafundisha, na kitu ambacho niko nafundisha, somo yangu inasema, pointi yangu ambayo niko naigusia inasema, à cause de ma destinée je dois faire des saintes cènes. Kwa ajili ya hatima yangu nitaenda kwenye meza ya Bwana, ama nitafanya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nimekuambia hivi ya kwamba meza ya Bwana inapeleka uwezo, meza ya Bwana inapeleka nguvu fulani, meza ya Bwana inapeleka mysteries fulani, meza ya Bwana ina mambo ambayo inatakiwa kufanya, na meza ya Bwana pia ina alama inatakiwa kuacha katika maisha ya mwanadamu, katika maisha ya Wakristo. Kumbuka nilisema hivi ya kwamba la plus haute dimension dans la sorcellerie wala mumagie ni dimension yenye mtu anaweza kula mwili ya mwingine wala anakunywa damu ya mwingine. Njo kitu kenye kinaweza fikisha mtu mkiwango kia juu ulimwengu wa giza. Lakini kwetu usiku wa Kristu, le fait que tunaweza communier ku table du Seigneur, tunapita kwenye meza ya Bwana, inatufanya kuwa hodari na kuwa na nguvu za ajabu kwenye ulimwengu wa roho. Mtu aseme amen. Na nimeanza fundisha mambo fulani ambayo meza ya Bwana inakuwa inafanya kwenye maisha ya mwanadamu. Na note bien retenir hivi, vyote nitakavyovifundisha haiko njo kusema vyote vyenye meza ya Bwana inaweza fanya. Juu inawezekana wewe kuna ufunuo yenye Mungu anaweza kukuongezea zaidi ya hii ninayoifundisha. Bwana atusaidie sana. Na pointi ya kwanza nilisema hivi, kanisa la mwanzo, lile kanisa la mitume lilipokuwa linakusanyika, la première des choses, dans l'église primitive, Sainte Cène ndio ilikuwa centre ya ibada zao. Kwenye ibada zao ni meza ya Bwana walikuwa wanazoea kuifanya, na ile ilikuwa inawapeleka mbele ya Mungu. Ndio maana tuliposoma 1 Corinthiens chapitre 11 verset 20 nasema aseme ni ile saa mnakusanyikaka. Français nasema ainsi lorsque vous vous réunissez, on ne peut vraiment plus appeler cela prendre le repas du Seigneur. Bwana Yesu asifiwe. Donc le rassemblement des chrétiens ni rassemblement yenye inahitajika kuenda kukutanana na Mungu kwenye meza ya Bwana. Fanya makofi kama tuko pamoja. Pointi yangu ya pili nikasema hivi, meza ya Bwana inatupatia kusurvivre, inatupatia kuishi tena. Ndio maana pale nikakwambia ya kwamba Israeli boy walipokuwa mu desert, desert ilikuwa ya kabambi, desert ilikuwa mwa ya matata matata. Sasa Mungu kusudi abafaire survivre mu desert, Biblia inaniambia ya kwamba akabatumia mana, na Mungu alipobatumia mana ikabasaidia kuzogeza siku, ikabasaidia kuishi katika jangwa. Lakini nashie kwetu Bakristo, kwenye safari yetu ya kwenda mbingu, kwenye safari ya hatima yetu, Kristo Yesu alijitoa mwenyewe kama sadaka, akajitoa mwenyewe kama mkate, makusudi tunapoenda kwenye meza ya Bwana na sisi tupate kuishi. Haleluya! Maana yake meza ya Bwana inaleta uzima. Ndio maana Biblia inasema mu Jean chapitre 6 verset 51, je suis le pain vivant qui est descendu du ciel. Celui qui mange de ce pain, il vivra éternellement. Je naongeze nasema, et le pain que je donnerai, c'est ma chair, que je donnerai pour la vie du monde. Donc pour que uzima ikale kwenye maisha yetu, uzima tunaipata pia tunapoenda shiriki kwenye meza ya Bwana. Kwa kuwa ile mkate yenye unaweza tumia kwenye meza ya Bwana inaweza kuwa mkate yenye mwanadamu alitengeneza, lakini inapokuwa consacré kumazabau, directement inageuka inakuwa mwili wa Yesu. Na ni ile mwili wa Yesu, Biblia inasema yeye pekee akasema, mwenye mwili wangu atakuwa na uzima. Bwana atusaidie sana. Troisième chose que j'avais dit mbele nifundishe leo, nilisema hivi, meza ya Bwana inakuwa inatuingiza kwenye agano jipya. Note bien, Biblia ikisema agano ya mpya, maana yake kulikuwa agano ya zamani. Siko sawa sawa? Hakuwezi tokea kitu kipya na hakukuwa kitu cha zamani. Na inawezekana agano za zamani ndio zile agano zenye zilikuwa zinatushushe mu mabaya, ndio zile agano zenye zilikuwa zina bloquer destinée zetu, ndio zile agano za magonjwa, ndio.
Zile agano za vifo, ndio zile agano za kuikala mbali na Mungu. Lakini tunapomsogelea Mungu kwenye meza ya Bwana, anavunja hizo agano za mababu zetu na anatuweka kwenye agano jipya, ile agano iliyokamilika kwa damu ya Yesu Kristo. Mtu aseme amen. Kwa maana Yesu akasema, kikombe hiki ni kikombe cha agano jipya katika damu ya. Mko mnanielewa huku? Okay. Maana yake hii, tunapofanya hatua kwenda kwenye meza ya Bwana, kuna maagano zenye tuko tunavunja, na agano ya Kristo aliyoifanya kwenye msalaba tuko tunainua. Sio, mnanielewa? Inawezekana wachawi wanaweza kuwa walifanya maagano zao ulimwengu wa giza juu ya kumaliza maisha yako, bakafanya masakrifisi, bakafanya maalliance, lakini saa yenye na sie tunasimama tunaenda shiriki kwenye meza ya Bwana, zile agano zinavunjika na agano jipya inatokea. Na ile agano zinapotokea, ile agano inakiaka corriger agano ya zamani. Ni kutaka kusema kwenye agano ilisema utakufa, tunapoingia kwenye agano hili la meza ya Bwana, waliowekewa mauti inawapa uzima. Kama kuna agano iliyofika kusema maisha yako itakufa ovyo, utabakia maskini, utakuwa usiolewe, utafanya usikie, lakini tunapoenda kwenye meza ya Bwana inatuingiza kwenye agano jipya, lile ambalo Mungu amekusudia kwetu, lile ambalo Mungu amelipanga kwetu, na hasa inatuingiza kwenye agano ya hatima yetu. Japo agano ya hatima yetu, Yeremia 29:11 inasema, ninajua mpango nilio nao kwa ajili toka huko plan ya Mungu juu ya maisha yako. Na mimi nakuombea Mungu mchana wa leo akuingize mu plan ya predestine yako, akuingize mu agano ya destine yako, akuingize mu mpango yake kwa maisha yako. Kwenye wanadamu walisema utakufa, Mungu akusimamishe na akuweke na uzima. Kwenye walikusukumia magonjwa ya kukusumbua, Mungu akusimamishe akupe afya njema. Kwenye walisema hautapata kazi, nainua agano ya mbingu iende fungua makazi kwa ajili yetu. Ile ile agano iende ifungue mandoa, ile ile agano iende ifungue kila kitu kwenye maisha yako. Ale ipokee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kitu kia nne, meza ya Bwana, meza ya Bwana inaletaka restauration ya vitu vyenye vilikuwa vimepotea, inarejeshaka vyenye shetani alikuwa anatunyang'anya. Deuxièmement, inarejeshaka vyenye zambi ilituletea. Bwana tusaidie sana, parce que le péché a attiré la mort, mais la Sainte Cène nous donne la vie. Le péché nous a volé des choses, mais la Sainte Cène nous ramène ces choses. Le péché a amené la maladie, mais la Sainte Cène peut amener la guérison. Mtu aseme amen. Mtu aseme amen. Na kitu kingine uretenire sasa leo, kitu cha tano, meza ya Bwana inatusogezaka karibu na Mungu. Tunaposhiriki kwenye meza ya Bwana, tunapoketi kwenye meza ya Bwana, tunaposogelea kula mwili na damu ya Yesu, huwa inatusogeza kuikala karibu na Mungu. Maisha yote ya mwanadamu kudunia, ile maisha kama haina Mungu ni maisha ovyo, kwa kuwa shetani anaweza profite kuharibisha destiny yako juu tu Kumaisha yako ulikosa hako Mungu. Juu tu hauko mwintimite na Mungu, juu tu haujue kumsogelea Mungu. Bwana tusaidie sana. Lakini kila mara tunapofanya meza ya Bwana huwa tunamwalika Mungu na pia tunamsogelea Mungu. Na Mungu tunapomwalika anakuyaka juu Biblia inasema tumuite atatuitikia. Kama Biblia inasema tumuite atatuitikia, maana yake Mungu anasikiaka benye banamuitaka, na bale benye banamuitaka anakuyaka kwenye biko, na akikuya kwenye biko anaikalaka nabo. Biblia inasema mnapomuita akitikia atakuya, na sana kuya anaanza bafunulia mambo makubwa musio yajua. Maana yake hii, tunapomsogelea Mungu kwenye meza ya Bwana, Mungu anapokaa nasi kwenye meza ya Bwana anakuja kwetu kwanza kukamilisha ukaribu wetu naye. Kitu cha pili, anakuja kufunua vilivyofichwa, kufunua vilivyopangwa, kufunua hata iliyokuwa mpango wake kwa ajili yetu. Atusaidie Yesu, atusaidie Bwana Yesu. Maana yake hii, tunapomsogelea kuketi kwenye meza ya Bwana, ukaribu wetu na Mungu unaongezeka, urafiki wetu na Mungu unaongezeka. Même la dimension de parler à Dieu ce qu'on veut que Dieu fasse pour nous inakuwa na uwezo sana, ni tu tuna ukaribu naye kupitia agano ya meza ya Bwana. Kama mnanielewa kweli? Haleluya. Alors Biblia inasema hivi, ilifikia periode yenye Samuel, kitabu cha Samuel, Biblia inasema ilifikia wakati yenye Daudi yeye anasema baite Mefibosheti aketi pamoja naye kwenye meza. Angalia sasa, Mefibosheti na Davidi habana niveau moya, mekenye kinabainire ni meza yenye wanaikala hako yena. Na mimi nataka nikutabirie na kukuombea kitu moja. Kila leo unaposogelea meza ya Bwana, Mungu akukubali mkutanane naye kwenye ile meza. Nasema akukubali na mkutanane naye kwenye hiyo meza katika jina la Yesu. Na mnapokutanana naye anakukamata kwenye ile kiwango uliyokuwa hako, anakupeleka mpaka kwenye kiwango chake. Oh my goodness. Maana yake hii, anapokutosha kwenye ile kiwango, anatimiza lile andiko alilolisema ya kwamba anachukua mnyonge kumtosha mavumbini, anaenda kumketisha pamoja na wafalme. Japokuwa mfalme tunaye ni Kristo Yesu, na ule mnyonge ni mie na wewe, lakini kenye kinatuinile karibu ni meza ya Bwana. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie. Biblia inasema hivi, David walishafukuza, walishamtupa, anaenda Lodebar. Probleme na lwa nayo inamsindikiza, ye wanasema dilema kusingi yake huku. Mefibosheti anabakia Lodebar, anabaki. Agano seliongea, bakaita Mefibosheti. Sa Mefibosheti anafika Yerusalemu, bulema yake na udhaifu yake ikafanya anasogelea meza moya na mfalme. Kwenye banaikala meza moya na mfalme, maana yake hii, Mefibosheti vyenye alikuwa vinasaulika na watu, vyenye anaanza onekana hapo ni vyenye kama anaanza ikala na bafalme. Maana yake bafalme ndio ba dimension ya Mefibosheti. Japokuwa Mungu wetu Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme, tunapoenda kwenye meza ya Bwana, tunapokutanana naye, tunaikala mwintimite naye kwenye ile meza ya Bwana, anatutosha mu Ya basubalterne, anatutia mu dimension ya bafalme, juu ni meza ya kifalme ndio tunaikala hapo, kwa kuwa anayeisimamia ndiye mfalme wa wafalme. Na mimi nakuombea mafuta ya kifalme itembee kwa maisha yako. Nilikuwa sema huku mafuta ya kifalme itembee kwa maisha yenu. Nasema hii kama mafuta ya kifalme itembee kwenye maisha yenu. Ala ipokee mafuta ya kifalme. Kwa kuwa kwenye meza ya Bwana tunashota mafuta ya kifalme. Na ile mafuta kukutana katika jina la Yesu. Nasema ile mafuta kukutana katika jina la Yesu. Na kenye mimi napenda, saa yenye mtu anapakwa mafuta ya kifalme, ile mafuta inaanziaka kukichwa, ndio inashuka kundefu, ndio inaenda mpaka kupange la roho. Maana yake bachini abaeziona mafuta yako kama bayulo abayeyona.
Avance, papa.
Mimi nakuombea katika jina la Yesu. Mungu akuletee penye balishainuliwa, na ile niva kwenye Mungu iko nataka akubebe, sio baanze ona mafuta yako na poe peke baanze kukuinulula mpaka kwenye ile kiwango. Nasema bakuinule mpaka pale kwa jina la Yesu. Natangaza bakuinule mpaka pale katika jina la Yesu. Kama mafuta inaweza anzia kukichwa, inataka kumaanisha kitu cha pili ya kwamba inaanzia yulu tu penye bako mbali nabo baione. Oh my goodness. Angalia, saa yenye Mungu anaanzaka kupaka mafuta yake, ndio unafikia kwenye ile kiwango yenye hauyakuwa capable kupata $100, me unakutana banaanza kwa kukopesha ma $100.
Amen, amen, amen.
Juu ile mafuta penye bako mbali banaanza kukuona kiwango yenye taendaka hako, kiwango yenye Mungu iko na kupeleka hako, na chapo Mungu hayakuweka pale na kuombea Mungu pale kwenye manazari yako lishafika, Mungu akufikishe sasa hako.
Amen, amen, amen.
Aulisikie pale kwenye manazari yako lishafika, Mungu akufikishe hapo. Pale wanajaribu kukopesha pesa zenye hauna, Mungu akutie motivation anze zipate katika jina la Yesu. Kitu cha tatu, mafuta inapokuwa juu ya kichwa, inapoanza onekana, inakubunuliaka na makomba za nivo ya ile mafuta.
Avance.
Antote tena, ukiniambia komba zako, nakwambia mpaka nivo gani yenye Mungu amekupaka na mpaka wapi Mungu anataka kukubeba. Mwenye apiganishi wake manake hana mafuta na hana kiangalio. Kila mwenye anakuwaka na makomba, zikuwe za kiroho, zikuwe mufamie, zikuwe mukase, inamaanisha ya kwamba mafuta yenye uko nayo njo yenye inaanza angaa na inaanza kuletea dimension ya zile komba. Na mimi nakuombea Mungu kuanzia leo akupe victoire juu ya zile komba katika jina la Yesu. Kila komba juu ya mafuta yako, mbingu za Baba zilete ushindi. Naomba ushindi uwe juu yako katika jina la Yesu. Naomba ushindi uwe juu ya jamaa yako katika jina la Yesu. Haleluya. Ukikutana wewe ndio tu mwenye kubeba familia wanatumia maneno yako. Wewe ndio tu waonake hapo. Probleme haiko wewe. Probleme ni mafuta yenye Mungu alitia kwa kichwa yako. Uko na mafuta petete yenye hakuna mwenye uko nayo kwa ile familia.
Avance, papa.
Haunielewi? Nasema haunielewi iko sawa.
Papa.
Kuna vita zingine hautakimbia, mafuta yako tu itazibulula. Niongee kitu moja. Biblia inasema hivi, Yusufu anatokea. Saa yenye Yusufu anatokea, bakubwa yake banaanza conflit na Joseph. Conflit ya Joseph inatokana na kiwango yenye anajionaka, kiwango yenye Mungu anapreparaka kwake. Ndio maana Biblia inasema ifika kwenye wakati yenye Yusufu anafanya ndoto, lakini kwenye ndoto yake Biblia inasema aliona nyota, mwezi na jua vinamwinamia.
Mie mama yako na bandugu yako tutakuwa tunakusujudia. Bwana tusaidie sana. Mafuta ya Joseph inaweza anza mubululia vitu vyenye naye peke aliko vya kapasite yake, vya kapasite ya mafuta yenye anabeba. Joseph anachomoka sana, fika kwenye bandugu yake liko nachunga makondolo. Biblia inaniambia hivi, bakasema ile jamaa ya mafuta yenye inalotaka lotaka ni mtu ikubwa, inalotaka lotaka ni tajiri, inalotaka lotaka tuko tunamsaidia, analotaka lotaka tuko kufanya mama vitu mwa maajabu maajabu. Hivi anakuya sasa, kenye tutafanya tumuue. Kumbe banaweza panga kukuua, mais kama destinée yako Mungu hayaitimiliza, mipango yao anaweza geuza. Ndio maana napenda Biblia inasema seme kuna shimo batakuchimbia, lakini pale pale walioichimba bataitumbukia ndani wenyewe. Na kitu kingine chenye mimi napenda, banaweza zania wanataka kufanyia mabaya, banaweza zania wanakutupa, kumbe bako ndo na kusindikiza.
Amen, papa. Avance.
Banaweza fikiri wanakutupa, kumbe boy iko ndo na kusindikiza. Joseph wanamtupa mshimu, kisha wanamtupa kwa marchand. Après kwa marchand naye anabatupa, wanamtupa kwa Potifar. Après kwa Potifar wanamtupa mu prison. Kumbe zile processus zote za kumtupa biko na mtupa kumsogeza karibu ya destinée yake. Na mimi nakuombea kila kenye uko na traverse kizito kwenye hii wakati, Mungu akusaidie, ikuwe njia ya yeye kukusogeza kwenye hatima yako, ikuwe njia ya kukusogeza kwenye baraka zako, ikuwe njia ya kukusoka imantakateleprosheka aleblagade zita labro segerebea aramanagada zunta labragade. Mafuta yenye unaweza kuwa unapeleka inakuleteaka vita za niveau ya ile mafuta.
Amen.
Maana wewe unaweza jidharau, lakini tunaposogea kwenye meza ya Bwana, tunapoikala mu intimité na Mungu, mafuta inaingiaka kwa vichwa yetu. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen, amen.
Na mimi napenda hivi mafuta na bululaka vya niveau ya mtu mwingine mbiblia mwenye naye mafuta na kubululia vyenye ukimwona kimwili havimumerite, lakini mu niveau ya mafuta vinamumerite. Anaitwa Daudi. Daudi naye anachomoka, anafika kukomba, vita iko ku champ de bataille. Mais saa yenye David anafika, anakutana mwenye iko anapigana ni mtu mwenye iko kama na 6 mètres d'hauteur, ni mtu mwenye aezi simama umu wa kanisa. Wanasema ni jitu, wanasema ni mpiganaji wa ajabu. Kumbe huyu mpiganaji akaanza ongea maneno ya kusema, munitafutie mtu wa niveau yangu katikati yenu mwenye tutapigana naye, nikimshinda mnakuwa watumwa kwetu wa Filisti, naye akinishinda taifa yangu banenda kwa watumwa kwenu. Mtu aseme amen. Biblia inasema Sauli mwenye alikuwa anajua kama yeye ndio mfalme, inafikia kwenye ile kiwango, hajue afanye tena kitu gani, hajue nini litatokea. Daudi jamaa Sauli yeye anaanza ongea juu ya Goliath, pahali aongee kwa Goliath. Mtu anipe amen, nifundishe maneno ya Mungu. Nipe amen, nifundishe maneno ya Mungu. Saa yenye huyu papa anaanza ongea, mu maneno yenye iko anaongea, iko nasema ya kwamba Goliath ni shujaa, Goliath ana nguvu, Goliath ana uwezo. Kumbe problème haiko nguvu za Goliath, problème ni mwenye iko na mafuta aende apigane na mwenzake wa niveau yake. Kumbe huyu jamaa alipakwaka mafuta, mais mafuta yake haina uwezo ya kuangusha Goliath. Kenye mimi napenda Daudi sana tokea Daudi akasema mie napigana naye. Kaka yake na Daudi akamwambia Daudi, Petro unakuwa mkaramufu sana, aya unaweza taka pigana na huyu jamaa.
Hallelujah.
Unataka tuletea problème ya kuzika mtu na ngali mtoto. Unataka tuletea shida ya mambo précoce. Unataka tuletea problème ya mama ya mama vitu moja matata matata. Jamaa akajiamini ya kwamba kimo ndio inaweza kuwa ya kidogo, mais mafuta iko na dimension ya nguvu. Oh my goodness. Afya yako inaweza kuwa ya kidogo, mais mafuta yenye iko kukichwa yako inaweza saidia magénération na magénération mfamilie yetu. Baki kuangalia kimo yako ndio inaweza kuwa convention, lakini mke yako uko mtu mkubwa. Baki kuangalia leo unaweza fanana shomea, hauna kazi, kila kitu kinafanana kinakatala, lakini mafuta ya Mungu tunapoipata, tunapomsogelea kwenye meza ya Bwana, anapoitumiminia mafuta, ile mafuta inakuwa iko na tutayarishia tutakuwa kesho. Sie ndio wale wenye mtuime vyote, mtuachie mafuta ya Mungu kukichwa yetu. Sie ndio wale mtuime pesa, mtuachie mafuta. Juu mwenye iko na mafuta atapata pesa. Na mwenye iko na pesa bila mafuta zitaishaka. Naomba Mungu akupake tena mafuta asubuhi ya leo. Mimi naomba Mungu akupake mafuta asubuhi ya leo. Leta makofi yako useme amen. Nasema Mungu akupake mafuta.
Amen, amen.
David anachomoka. Anayaka hapa ni dosia ya mafuta. Oh, mafuta yote tunapata kwa Mungu tungepata senye tuko mu intimité na Mungu. Mtu aseme amen. Bila intimité c'est difficile Mungu akuende. Amen. Amen. Mwaile tu kutafuta intimité na Mungu, na mtafuta ile intimité mwa maombi, unaitafuta msijue masacrifice, unaitafuta mamafungo, unaitafuta msijue kwenye meza ya Bwana. Ile intimité iko inakusogezea mafuta ya Mungu kuwa juu yako. Na kenye mimi napendea mafuta ya Mungu, unapataka mafuta ya Mungu watu hawakuona. Mais siku inaanza fanya ma exploit watu yote wanaona. Oh my God. Ndio maana Daudi sasa atakia mpaka mafuta ya kifalme, atakuwa tu kwenye anaikala yeye na Wamoabu, hakuna mtu mwingine pale. Lakini siku itaenda angusha Goliath, itaangusha Goliath mbele ya taifa mzima ya Israeli. Biblia inasema hivi. Biblia yangu inaniambia saa batu yote banakosa mwenye anaweza pigana na Sauli. Maandiko inaniambia hivi, Daudi akasema mie ndapigana na huyu jamaa na ndamushinda. Problème ya Sauli, Sauli anaenda anaanza ambia Daudi, ukingaliki peti huyu alianza pigana zamani. Kumbe Sauli iko na sababu kitu moya, Mungu mwalisemaka babake Davide mafuta, yeye alianza kashinda shetani depuis mon éternité passée. Oh, hivi alipata victoire depuis mon éternité passée. Ile victoire inapaswa tembea na kila mwenye Mungu alipaka mafuta. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, mafuta ya Mungu ichamuke tena mweye, ichamuke tena kwa maisha yako, na ianze tembea na we, ikudistingue na ikupe victoire au nom de Jésus. Ndugu yeye akasimama akasema mimi ndapigana na Goliath.
Parce que niveau ya onction yenye nilipata mu intimité ni niveau yenye inaweza angusha wasa Goliath. Parce que mwenye alinipatia ile niveau ndio mwenye atenda pigana fasi yangu. Ndio maana Biblia inasema vita si vyenyu, lakini vita ni vya nani? Anaongeza nasema hampigane kwa damu na nyama, lakini mnapigana juu ya kushindana na falme za giza. Maana yake kwenye hizo vita hauna cha kujitetea, lakini uko na mwenye alianzaka kukutetea kabla haujaanza pigana hizo vita. Mtu anipe amen. Nipatie tena amen. Amen yako haiyafika hapa, nipe amen.
Amen. Avance papa.
Ndio maana Daudi yeye sana aenda pigana na Goliath, ataambia Goliath kitu gani? Asa mimi nakujia kwa jina la Mungu wa majeshi ya Israeli uliyemtukana. Manake haiko mie ndio ndapigana, mafuta iko kukichwa yangu, lakini pia Mungu wa majeshi ya Israeli atapigana na kunipa ushindi. Tunapoketi kwenye meza ya Bwana mwa ile intimite, tunakuwa kama beneficiaire ya vya mingi.
Avance. Ndio. Avance papa.
Bwana tusaidie sana. Kuna kwa langage kweko courant mdunia wanasemaka hivi, huyu ni intime wangu. Ninazoona kwa mastati iko na ishara sasa kwa kitu moja inanionyesha vile kitu hizi mbona leo. Uone tai. Bestie. Hein? Ma vie chose moi vie. Sasa, quand on dit que quelqu'un est ton intime, cela veut dire que ce combat devient tes combats. Unanielewa? Muziki shike kidogo. Saa yenyewe unasema mtu ni intime wangu, baadui yake banakuwa baadui yako. Hawezi sema uko intime wangu sio kwa rafiki ya adui yangu. Juu ndajua kama hivi uko rafiki ya adui yangu, maana yake uko adui yangu. Jisema takuwa bako wananisema pale, utakuwa unatia machonga, unatia ma ingredient fulani, ma maji, unatia manini. Saa yenye unabutia butia, unaweza kia kwangu tena, kwangu huko mchimbi. Ndio seme amen. Mais kama ninasema niko intime wa Papa Isaac, Papa Isaac c'est mon ami. Donc je suis prêt à combattre avec lui. Nikiona kwa vitu vinataka mshinda uwezo yangu, mimi namtia na mimi mkono. Ninamwambia omwe tushinde shina wewe. Intime wa mtu haezi furahia malere yake, me anapiganishaka tu ule intime wake akwe mubonere yenye iko ya wakati ya mrefu.
Avance papa.
Na nyinyi mnakuwa tu na marafiki kama uko na franka, kama mko mura, ukipata probleme marafiki meshi, mjiangalie bien. Mchagule tena marafiki mzuri.
Ndio.
Siku gani ana yake anaweza kufika kwako akule ndio tu rafiki. Na siku ana yake hawezi nipata hata kwa ile wakati. Anaenda kwa mena kwa anajionesha. Alikuwa anapika chungu tatu za mboga zote. Intimité gani? Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Quand on est intime, mtu anakuwaka garant wa ule intime wake. Sasa angalia. Kwenye meza ya Bwana tunapopaenda, tunatengenezaka ile intimite yetu na Mungu, ile urafiki yetu na Mungu. Mungu ndio anakuwa intime wetu. Na mimi napenda Mungu akikuwa intime wako, anakuwaka na wewe asubuhi, anakuwa na wewe mchana, anakuwa na wewe magharibi, anakuwa na wewe usiku, analala na wewe kitanda moya, analamuka na wewe, anakula na wewe, na anasema Biblia ya kwamba adui zako watakuwa adui zangu, na watakapokujia Kwa njia moja, mie tuliko intime kwako nitawasambaza kwa njia saba. Haiko wewe ndio utawasambaza, mwenye atawasambaza ni yule aliye intime wako.
Avance, papa.
Na kuombea Mungu akuwe rafiki wa karibu kwako, akusambazie maadui kwa jina la Yesu, akusambazie chômage kwa jina la Yesu, akusambazie umaskini kwa jina la Yesu, akusambazie magonjwa kwa jina la Yesu, asambaze mauti kwa jina la Yesu. Hata balozi bajipange mkiwango gani, bakikuya kwenye njia moja, Jehova wasambaze kwa njia saba. Bakikutekea mabaya, Jehova juu ya intime wako akuye akutandikie upite. My goodness. Kenye ninapenda muintimité ni hiki sasa. Que Dieu vous bénisse. Kenye ninapenda, Biblia inasema siku moja Yesu anaanza ingia Bethphage, seko natengia Bethphage, Biblia inasema akatuma wanafunzi yake akamwambia, mwende mtakutana punda inafungwa na mwana punda karibu yake, muniletee, muambie mwatabauliza Bwana ana haja naye.
Ndio. Ndio.
Sa punda inakuya ikaanza intimité na Yesu, ikaitika Yesu aipandie.
Ndio.
Punda ikaanza tembea na iko na rafiki wa karibu mwenye ni Yesu. Oh my goodness. Sasa yenye Yesu ni rafiki wa karibu, Yesu anaweza kuwa yeye ndio atatandikia bikwembe, yeye ndio atatandikia tapis rouge, mais Yesu yeye atatembelea ile tapis rouge, atatembelea ile bikwembe, ataruhusu punda njo yenye itembee kwa ile bikwembe, ataruhusu punda njo yenye ikanyage ile tapis rouge.
Amen.
Kumbe ile punda ni mie na wewe. Tunapokuwa kwenye urafiki wa karibu na Yesu, ataitika vile anaikala mu mioyo yetu, vile anaikala mu maisha yetu, tutembelee tapis rouge. Ningetaka nitabirie dada mmoja hapa asubuhi ya leo, vile unaikala kwenye urafiki wa karibu na Yesu, aruhusu tukusindikize kwenye ndoa yako ya heshima. Kama kwa punda ni kutembelea bikwembe, kwako wewe peut-être ni kupata kazi ya heshima yenye nao wewe peke sionekana mu bureau. Peut-être kwa kidogo sana hiyo unakuta kiti moja matata matata, unazama mwa ile kiti wewe ndio tushe.
Ni rafiki kweli.
Maana unaweza izama ndani, wewe ndio kule zunguka, unasema hii malgré kama ni maanasa mimi mavitu gani, mimi pala mimi ndio kitu mwa hii bureau. Peut-être kwako mikwembe ya kutembelea kama ile punda tukiwa kwa intimité na Mungu. Peut-être kwako ni kukuwa stable financièrement.
Amen.
Punda itatembelea mikwembe, lakini tutatembelea utukufu. Punda itatembelea mikwembe, lakini shemu wa nyumba yetu mtakuwa amani ya kudumu. Punda yote itatembelea mikwembe, lakini shemu kazi zetu za mikono tutaona pesa, tutaona baraka. Punda zitatembelea mikwembe, lakini shie haiko tena mikwembe, ni marange Rover, majipe moya hivi, mapeze moya hivi. No, no, no. Punda yote itatembelea mikwembe, lakini shie tutatembea mu bonne santé. Oh, aulisikie. Punda yote itatembelea mikwembe, lakini shie saa adui atatafuta jipanga, mbingu zitapigana mbele tufike. Ndio tena ulipita fasi, kumbe mbele wewe upite kulifanyika ajali, wala nyuma yako mbingu itakuprotéger. Na meza ya Bwana inatusogeza kwenye urafiki wa karibu. Aswa nikasema hivi, watu wanekala kumeza ambao wanaambia nipokeze kichumvi. Kalikuwa na kukapima. Juu mnekala wapi? Kumeza.
Na tunapoketi kwenye meza moja na mfalme wetu Yesu, kupitia meza ya Bwana, tunakuwa na uwezo wa kumwambia Papa, crise iko, nipokeze kwanza kwa madolari zenye ziko mwa avenir yangu, nianze kwa zitafuna hako tu na Yesu Bwana. Ambia Papa, nimesoma diplôme zimekala mtiroir, lakini mimi naona kwanza unipatika kazi moja hivi kenye nianze pata kwanza kaangalao. Haleluya. Parce que l'intimité amène une personne de parler de tout et de rien. Mimi nakuzidi. Mtu mwenye ko intime kwako, mnaongeaka de tout et de rien.
Avance.
Bwana tusaidie sana. Niangalie, kuko mtu hapa anaweza kutana ni mchimbi na kuomba. Na kuomba. Anaomba na bongo. Na kuomba. Iko na siri za anaweza shindwa na kuambia Mungu, ya papa, hulu problème lunanishinda. Or, dans l'intimité, on se partage de tout et de rien. Mimi nishakuwa niko naombea mtu mmoja, mimi niko nanidanganya nani niko namuombea. Niko namuombea. Mais si on me pose question juu ya kuyua mnaevoluwa mprier wala kuko vyo Mungu ashakufunulia. Mais so namuuliza biko hivi hivi hivi, nona yake ndio kweli vile uko nasema. Na peut-être nosha chunguzo nona yake ndio kweli. Mais yeye anakulanda.
Ajabu. Ajabu.
Mbona jiuliza huyu mwana nilanda ndamuombeaje?
Ajabu, ajabu.
Ma problème. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Lakini kuko mtu mwanakutana, il n'a pas la liberté dans la prière parce qu'il sait lui-même qu'il n'est pas intime à Dieu. Mais quand tu es intime à Dieu, unamwambia vyote vinakushinda. Mais wewe ungali problème yako, ungali na siri na kwa Mungu. Kwa Biblia inasema yeye ndiye anachunguza mioyo. Kwake hakuna siri. Daudi akasema, hata nivale mavazi meusi, nijipake rangi nyeusi, niingie chini ya lijiwe ya mweusi, na tena ikuwe mugiza, macho yako imeniona. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Quand on est dans l'intimité avec Dieu, il faut que tu dises à Dieu tout. Mwambie tu vyote. Kani kumutapa, mutape tu vya bien. Nuko rafiki yangu nitapake. Binaisha. Binaisha tu bien. Tuko rafiki yangu nitape aye. Eh? Ega. Ulikuwa rafiki yangu nitape kidogo.
Ndio.
Ile sawa na kutapaka, unasikia sasa niko na kuchamsha kitu mwili.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa njo ile wakati muintimité na ke tunaenda kaabudu Mungu mwa ile intimité, tunamtapatapa mpaka tunamgiriginya giriginya, anacheka cheka. Oh, Mungu akicheka anatuchekesha.
Ndio. Exactement.
Mungu iko tofauti na mwanadamu. Mungu akikufurahia anakufurahisha. Pale mwa ile intimité njo wakati inaoprofite Mungu. Mwambie papa, hiki kinakataa, hiki kinakataa, hiki kinakataa. Usisikie haya. Kama ni kumwambia Mungu, ambia. Kuko wengine wanaweza kuwa na intimité exagérée yenye anaweza jichange mbele ya ule rafiki yake bila haya. Bwana Yesu asifiwe. Ule rafiki yake anaweza kuwa kwao, alikana kama ni mshamre tusijue, anatoka mwenzake kudushi na anajipakala mbele ya ule rafiki yake, anajichange manguo mbele ya ule rafiki yake bila complexe. Kenye kinaleta ile ni nini? Ni intimité. Mais mwenye haiko rafiki akitafuta jishange na mbele anatoka kwa nje na kama dirisha. Ile intimité ndio Dimension ya papa na mama wanaweza kuwa nayo yenye haezi sikia haya mbele ya mwenzake. Mbumushira nitasi ninavuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana yake hii, tunapoenda kwenye meza ya Bwana kukamilisha urafiki wetu na Mungu, Mungu naye anajisikia fier kukuwa na watu wenye ni baintime bake.
Amen, amen.
Ndio maana Biblia inasema, nafikiri kitabu cha Isai nafikiri inasema hivi, aseme niko namtafuta mtu atakayesimama kwa ajili ya taifa. Maanake Mungu iko na besoin mtu matekala mwintimité yake, yeye akisimama Mungu aone taifa yake. Angalia, tunapoenda mwintimité yetu na Mungu, unaweza zania unajireprésenter wewe peke, kumbe unareprésenter bazazi yako, unareprésenter bakaka yako, badada yako, unareprésenter sio bwana yako, bibi yako, unareprésenter généalogie mzima. Kukupitia wewe Mungu anaweza ona taifa mzima. Kukupitia wewe Mungu anaweza saidia jamaa mzima. Ndio maana inatubidi kuendaenda mwintimité ya Mungu. Mtu aseme amen. Inatubidi kuingia kwa ile intimité, parce que Mungu anapotutizama anaona familia zetu. Ndio maana akauliza, nani mwenye atasimama katika uwepo wangu na aongee juu ya jamii?
Amen, amen.
Kwani nikupe preuve moja. Hapa hakuna mtu mwashapata profesi anakuambia juu ya maombi yako Mungu aliokoa fulani na ni fulani. Ushasikia ile kitu? Au ushapata ile profesi? Kaambia uliombaka mekupitia maombi yako Mungu akafanyia mtu fulani hivi.
Vérité.
Maana yake presence yako ile siku naomba, unaweza kuwa wewe ulikuwa unajiombea, lakini Mungu akaona ule ndugu yako muwe, akaona ule baba yako muwe, akaona bibi yako na bwana yako muwe, akaona batoto yako muwe. Sasa no, malgré ulikuwa unajiombea, mais comme nous sommes des intimes, mimi sitaruhusu aliye, mimi sitaruhusu mabaya itokee kwako, mimi sitaruhusu kitu kitokee. Vile tu tuko ba intime. Imagine ukuwe rafiki ya mtu wala mtu akuwe rafiki yako, kisha upate kilio siku hiyo mwana. Unaanza kujiuliza, eske tungali barafiki wala eh?
Problème.
Na upate furaha, utaolewesha mke wako wala upeke utaolewa. Kisha ule intime, ule mwanajitabiaka intime, ule besti wa kustati. Unaona ule besti wako wa kustati asikue ku défense yako.
Ajabu, ajabu.
Japo unakuwa pale uko ku défense wala mundoa, macho yako tu hivi. Unaangalia alikuya, alikuya na fulani akakuya, hata akuletee kitu, presence yake kwako ni faraja ya ajabu. Na sasa nataka nikwambie kitu moja nimalizie. Mungu wetu anataka akwe besti wetu, na akikuwa besti wako anaweza kufanyia zaidi ya besti wako wa kimwili anakufanyiaka. Mais problème yetu tuko nayo, hatutaki kubesti na Mungu. Niko nasema bien, bien niko nasema tu.
Ndio.
Hatutaki. Lakini tunapoenda kwenye meza ya Bwana, ile bubesti yetu, ile intimité yetu na Mungu Baba inakuwa kinakomaa, inakuwa kiko na kwa accentuer, inakuwa kiko naongezeka, inakuwa kiko naongezeka. Bwana Yesu atusaidie. Ni exagéré niseme hivi, na watu wakikuwa marafiki kwa sababu nakutanaka na parfait banachange, baza kwa napakala parfait moyo
Ndio.
ile pasteur kinatuma wanaanza luka na harufu moya, ni ile urafiki ubesti.
Lakini Kristo naye tukikuwa accro kwake, akikuwa besti wetu, anatufikisha kwenye kiwango vile yeye anatembeaka muutukufu, na shie tunaanza kuwa anatembea muutukufu. Vile yeye anatembeaka mu victoire, na shie tunaanza kuwa anatembea mu victoire. Vile yeye anatembeaka muutajiri, tunaanza kuwa anatembea muutajiri. Vile anatembea mu amani, tu ni Bwana wa amani, na shie tunaanza ishi na amani. Vile yeye ndio kwa vidonda vyake tunapona, na shie tunaanza kuwa bonne santé. Na kuombea kuanzia leo, Mungu akuweke kwenye ukaribu naye katika jina la Yesu Kristo. Amen. Makofi kwa ajili ya Yesu. Sema katika jina la Yesu. Amen.